This morning I'm the one of the happiest person kwa ukuu ambao Mungu ameachilia ndani mwetu na kwa uwezo ambao ametupa ili tuweze kuja kushiriki pamoja naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba siku ya leo wakati umeingia katika nyumba ya Mungu una makusudi na unatumaini fulani yenye unataka Mungu aweze kutenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekuwa tukishiriki mahali hapa na tumekuwa tukishiriki kuhusu matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili iliyopita tulichukua muda mrefu sana ama muda wa kutosha kulingana na vile tulikuwa tumepewa ili kushiriki kuhusu first fruit. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tumejifundisha kuhusiana na lile somo ambalo tulikuwa tunashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo ya ile kitu ambacho tulikuwa tunashiriki tusema kwamba sasa hivi ulimwengu ambao tunaishi kwa sasa kuna kitu kinafanyika katika haya makanisa ambayo tunashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Na vita vikubwa sasa hivi ambavyo wanadamu tunapigana ama washirika tunapigana ni kuna vita ya watu wawili, ya wale watu ambao wanamtolea Mungu na wale watu ambao hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema ya kwamba ilifika mahali Kaini baada ya Mungu kukataa sadaka yake, ikawa akamkasirikia ndugu yake Habil ambaye Mungu alikubali sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea tukaona ya kwamba huyu jamaa alifika mahali akaambia ndugu yake, nataka tutoke tukatembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo harakati sio eti ya kwamba alikuwa amemkasirikia Mungu, lakini alikuwa ana chuki. Kwa nini Mungu akakubali sadaka yake na akakataa ya huyu jamaa anaitwa Kaini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hivi hata katika kanisa ya Mungu ambayo tunashiriki hivi sasa, kuna watu ambao tunapoingia katika kanisa ya Mungu, huenda ikawa tumeingia tukiwa wageni, mwaka mmoja, miaka miwili, kuna mambo yanaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Mungu anaanza kukuinua, kuna watu ambao wamekaa katika kanisa kwa muda mrefu wanaanza kuinua vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sili ni jambo linafanyika na tunaliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ushaikuwa na chuki kwa sababu ya kuendelea kwa mwingine, acha nione kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ushai support mwenzako kuendelea kwa maisha, acha nione kwa mkono. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika familia ambazo tunaishi, kuna wale watu ambao Mungu ameweka mkono juu yao. Na hao watu wakifanya kitu kidogo, unaona hiyo kitu kinakuwa kitu kikubwa katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huyu mtu anafanya hiyo kitu, wale wale wenye kwa hiyo familia wanainuka kinyume na yeye. Kwa hiyo wanainua vita kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna chochote kiliandikwa kwa Biblia ambacho hakifanyiki katika ulimwengu wa kisasa. Ni vile sisi tumekuwa vipofu na tumekuwa viziwi, hatuwezi tukaona ni nini Mungu anazungumza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati unachukua muda wako kusoma Biblia, soma na uelewe. Na ukishaelewa Biblia chenye kinasema, anza kuleta kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaanza kuleta kwa maisha yako, utaanza kuona kuna kitu katika hayo maandiko kinazungumza kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameinua vita katika familia kwa sababu ya uaminifu ya wale wengine ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia sasa hivi, wakati unataka wewe pia kuinuliwa, tafuta huyu mtu ambaye Mungu amemuinua ukae naye. Na wakati utakaa naye, kuna kitu ataanza kukuambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu ukifuatilia ndani mwao ni watu ambao wamekuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukifuatilia Biblia inatuambia kwamba Habil baada ya yeye kukaa na akafikiria, ikafika kiwango ya kumtolea Mungu sadaka. Biblia inasema ya kwamba alitoa kwa uzao wake wa vile vitu ambavyo alikuwa amefuka wa kwanza. Na sio tu wa kwanza, lakini alikuwa anatafuta vilio vimenona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wakati tulikuwa tunaanza kwa hili somo ambalo lilipita kwa Jumapili iliyopita, kuna msingi ambao tulikuwa tumeweka na nikasema ya kwamba lazima tuwe makini sana ya kufuatilia hili somo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasema sadaka mara mingi pasipo sisi kujua huenda ikaleta laana katika familia zetu ama katika maisha yetu ama ikaleta baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Kaini anabeba laana ya mauti katika maisha yake kwa sababu ya kinyongo ambayo alikuwa nayo kupitia kwa nini? Kwa sadaka. Ni nini ilisababisha Kaini akaanza kuwa na ile mawazo ya kutoa uhai wa nduguye? Kabla hawajatoa sadaka hakukuwa na uadui, si ndio? Baada ya sadaka kutolewa kukaanza kuwa na uadui kati yake na ndugu yake. Kwa hiyo sadaka ndio ilisababisha huyu jamaa kuwa na ile mawazo ya kuondoa uhai wa, pasipo yeye kuelewa kwa nini Mungu akakataa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa angetafuta ndugu yake amuulize kwa nini Mungu akakubali sadaka yako na akakataa yangu. Huenda ikawa ndugu yake angempa siri. Lakini kwa sababu hakutaka kujua na yeye alikuwa na ubinafsi wake, ikawa suluhisho afanye nini? Angalia hiyo kizazi vile kilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka kuambia kwamba wakati tunaishi haya maisha na wakati tunaendelea kumtolea Mungu, lazima tujue ni nini tunakifanya kwa hayo matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi stagnation spirit zinatuandama kwa sababu ya sisi kutokuwa waaminifu katika kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii roho ya Kaini inajaa ndani ya mioyo zetu, tunaileta mpaka kanisani, ni kwa sababu ya sisi kutokuwa waaminifu. Na sasa hizi karibu makanisa yote kuna hizi maroho za Kaini zimeanza kuingia katika hayo makanisa. Wakati mtu anaingia katika kanisa hii, mtumishi wa Mungu anamwekea mkono, naye upande mwingine kwa siri amemtolea Mungu kwa uaminifu. Kwa hivyo wakati mtumishi wa Mungu anamwekea mkono, anaondoka, anaenda, mambo yanaanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anakuja hapa na Range Rover yake, unaanza kusema unaona sasa huyu.
Oh yes.
Unaanza kumuona vile anaringa. Unaanza kumuona vile anakuja na magari hapa. Shetani naye wakati unaanza kuleta hiyo akili, naye anachukulia nafasi kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati semina inapangwa hapa nzuri, ama tunaondoka tunaenda mahali pengine semina, hapo ndipo shetani anaanza kuhubiria na kuambia huyu mtu mahali amekaa, mimi ndio naenda kumsavu leo. Na wakati naenda kumsavu, mimi ndio naweka sumu kwa chakula yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinafanyika katika makanisa ya kisasa. Tumeshuhudia wachungaji wakikufa. Tumeshuhudia watumishi wa Mungu wakikufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya roho za Kaini zimeanza kuchukua nafasi katika kanisa ambayo tunaingia sasa hivi.
Amina.
Na kazi ambayo sasa sisi watumishi wa Mungu ambao tuko nayo sasa hivi, kazi ambayo Wakristo tuko nayo sasa hivi, kazi ambayo wapendwa tuko nayo sasa hivi, ni sisi kuweza kupigana na hizi maroho za Kaini katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kupigana kwa hizi na hizi maroho za Kaini katika nyumba ya Mungu, lazima tuwe waaminifu wa kumtolea Mungu. Lazima tuwe waaminifu kwa kusimama katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipokuwa waaminifu, tusipomtolea Mungu kwa uaminifu, pato hizi vitu zinatuandama.
Na bado zinachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Hili giza bado linatuandama na bado linachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka ufungue nami. Tunaendelea tu kwa ile ile masomo ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kwa matoleo. Mara mingi wakati kanisani tunafundisha kuhusu matoleo, watu wengi hatupendi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona hizi viti hazina wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaogopa wakisema leo tunafundishwa kuhusu kutoa. Na kwa hivyo mimi saa zingine nakuanga muongo kidogo. Sipendi kumtolea Mungu, kwa hivyo sitaki kusikia ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye anaweka hiyo jukumu ndani mwako. Anaweka hiyo msukumo, lazima uende kanisani. Uende usikie kwa nini unafaa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufungue nami Mwanzo 17. Nataka usome mistari mitatu. Genesis chapter 17 verse Genesis chapter 14 verse 17 to 20. Bwana Yesu asifiwe. Quick read in the house, please. Chapter 17 to 20.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 17, Abrahamu aliporudi kutoka kumpika Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Yes. Kitoloma.
18. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Salemu.
19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona chenye Abrahamu alikifanya? Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu ifika mahali wakakawana eneo na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo harakati kuna wafalme walijipanga na wakaenda wakaamsha vita, wakampika Lutu hata wakamteka nyara. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa na kijana mmoja ama mtu mmoja ambaye alibakia, akakimbia, akaambia Abraham. Abraham kapanga vijana na wakaenda wakaanza kupigana zile vita ili kumwokoa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Abrahamu walipigana vile vita na akaweza kumfaulu kurudisha Lutu, kumtoa kwa hayo mateka na kurudisha vitu vyake, walipokuwa njiani wanarudi, Melkisedeki mfalme, ukisoma sema kwamba Melkisedeki mfalme akacha akambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mfalme wakati alibariki Abraham, kuna kitu Abrahamu alikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Abrahamu kubarikiwa, Abrahamu alipea huyo mfalme 10% Ya vile vitu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Abrahamu wakati anampa Melkisedeki, unajua Melkisedeki alikuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema alikuwa, Bwana Yesu asifiwe, pia alikuwa kuhani. Yaani huyu ni mfalme ambaye alikuwa ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja, ombi langu ni katika hii kanisa siku moja kuwe na mtu ambaye ni kuhani na pia ni yeye anafanya kazi, ana handle eneo kubwa kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia kwamba Melkisedeki alikuwa mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja naye kuwa administrator, pia alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokutana na Abraham, akambariki Abraham. Na Abraham alipobarikiwa, yeye hangeacha tu, kuna kitu alikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu alikifanya, alipeana fungu la 10 kwa huyu kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Abrahamu kupeana fungu la 10, hauoni akifanya kitu kingine chochote, ama hauoni akiitisha kitu kingine chochote kutoka ule kuhani, ila alinyamaza na akafanya, akaenda zake, akaendelea kufanya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifundisha kwamba fungu la 10 unalitoa baada ya Mungu kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa baada ya Mungu kufanya nini? Kutubariki, si ndio? So Abrahamu baada ya yeye kubarikiwa na kuhani, alikaa chini akaona kwa vile vitu ako navyo atoe nini? 10% akampe nani? Akampe kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 20 inasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyetia adui zako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Abrahamu hapo unamuona anatoa fungu la 10 kwa sababu ya kile kenye Mungu amekifanya juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amemwezesha yeye kuweza kupigana vita na akaweza kumwokoa Lutu. Na haikuisha hivyo tu, Mungu kudhihirisha kwamba alikuwa pamoja na yeye akamtuma mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kuna msukumo ndani ya mfalme, lazima akambariki nani? Akambariki Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa zile baraka ambazo huyu mfalme ama kuhani anaachilia juu ya Abrahamu, Abrahamu unamuona amenyamaza. Hakuna kitu kinasema Abrahamu alikuwa anakifanya nini, lakini ile assignment yenye Mungu alikuwa amempa tayari alikuwa ashakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Abrahamu akaona kile kitu anafaa kukifanya ni kuweza kuingia katika maisha yake na kuangalia ni nini ako nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliangalia, Biblia inasema kwamba akatoa 10%, fungu la 10, na akaweza kumpa nani? Akaweza kumpa mfalme. Kwa hiyo unaangalia uaminifu ambao huyu mtumishi wa Mungu alikuwa naye. Unaangalia uaminifu ambao Abrahamu alikuwa nao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna yeyote aliyesimama akamwitisha fungu la 10. Hata unaangalia wakati mfalme anambariki ama wakati huyu kuhani anambariki, hakumbariki na akamwambia nataka ulete fungu la 10 katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ama hakumbariki akamwambia nataka ulete kitu baada ya mimi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ama Biblia haisemi Abrahamu unafaa kumtolea Mungu dhabihu, ama Abrahamu unafaa kumtolea Mungu fungu la 10 baada ya Mungu kuwezesha wewe ukapigana vita na ukashinda.